لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، فيا حماة الإسلام وحراس العقيدة، أوصيكم ونفسي بتقوى الله تعالى كما أمرنا الله قائلا: فاتقوا الله ما استطعتم واسمعوا وأطيعوا وأنفقوا خيرا لأنفسكم ومن يوق شح نفسه فأولئك هم المفلحون. اللهم اجعلنا من المفلحين. عن أم أنس رضي الله عنه أنها قالت: يا رسول الله أوصني. قال: اهجر المعاصي فإنها أفضل الهجرة، وحافظي على الفرائض فإنها أفضل الجهاد، وأكثري من ذكر الله فإنك لا تأتين الله أحب إليه من كثرة ذكره. أخرجه الإمام الطبراني بإسناد جيد. Ahbabi fillah, tumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ambaye ametujalia mimi na wewe kuifikia siku ya leo ya Ijumaa, Ijumaa ya pili katika mwezi wa Muharram, Ijumaa ya pili katika huu mwezi wa kwanza mwaka mpya wa Kiislamu, mwaka wa 1447. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atupe mwaka wenye kheri na baraka. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aujalie uwe mwaka wenye makunjufu, na Mwenyezi Mungu atukidhie haja zetu na atuondoshee kila aina tatizo. Tumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kutujalia hili ambalo ametujalia, na pia vile vile tumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kutujalia miongoni mwa watu ambao wamepata nafasi kuja mapema msikitini kuja kutekeleza ibada hii tukufu ya Ijumaa. Kwa ajili hiyo, ningependa tuitumie fursa kuja mapema, tuingie kwenye safu ya pili ambayo bado haijajaa, na kama kuna nafasi katika safu ya kwanza pia ijazwe, ili tupate fadhail za Ijumaa namna inavyotakikana. Tamtakia rehema na amani mtume wetu Muhammad alayhi salatu wassalam, ambaye amekuja na mafundisho yaliyokamilika. Jambo la kwanza, napenda kuhusia nafsi yangu na nafsi zetu sote katika jambo la kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwani ndiye ambaye ana haki zaidi kuogopwa. Mazungumzo yetu ya leo yatazunguka katika maneno ambayo tunayoita atharul maasi, ATHARI YA MAASIA. Min bainiha azina, miongoni mwa athari ya hayo maasia tutaangalia zaidi katika upande wa zinaa. Kwa sababu gani? Wiki hii ambayo inaenda kumalizika leo Ijumaa, au kwetu sisi Waislamu wiki inamalizika Ijumaa, Jumamosi ni wiki nyingine imeanza. Wengine humaliza Jumapili, maana wakahesabu ndio mwanzo. Almuhimu, kuna tukio lililotokea mahakama ya juu High Court. High Court ya Kenya kuna kesi ambayo inahusiana na Waislamu, kesi ambayo ni ya mirathi, masala ya kurithi mali. Na twafahamu sote kwamba kesi zetu sisi Waislamu katika mahakama ya kadhi, kulingamana katiba yetu ya Kenya, vitu vitatu vinahusiana na mahakama ya kadhi, almahkamatul qadhi, na ni ndoa, talaka pamoja na masala ya urathi. Waislamu ndoa zao zafaa zifungwe kwa kadhi au wale wanaowakilisha ofisi ya kadhi. Talaka zipite kwa mashehe, kwa kadhi, kwa sababu ndiyo mahakama yetu ya kuamua kesi zote ambazo ndoa zile tena hazina mwelekeo, hazina mustakbali mzuri. Kwa hivyo mahali inapofika kesi zile zinapofika ni katika mahakama ya kadhi. Na masala ya urathi ndiyo masala muhimu zaidi ambayo yatakana yawe yatamalizikia kwenye mahakama za kadhi. Lakini kwa bahati mbaya ile mahakama yetu ya kadhi iko katika viwango vya chini. Ukienda High Court ni sheria zile za Kenya. Ukienda Supreme Court, hata kama utapata shakhsiyat za Waislamu pale, lakini hawako pale kwa ajili ya kuwakilisha sheria za Kiislamu. Pale juu kuna mawakili, kuna majaji wetu wakubwa, na tunaona hata katika kesi za uchaguzi kuna mmoja pale Muislamu, lakini pamoja na hivyo hawakilishi sheria zetu za Kiislamu. Ina maana Waislamu wanapokata rufaa kwenda juu kule, yawezekana kama hakukutafutwa sheria review kutoka kwenye sheria za Kiislamu, basi yawezekana kukatokea maamuzi ambayo hayaendeani na sheria ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na mtume wetu Muhammad alayhi salatu wassalam. Kwa hivyo imepita kauli ya kwamba kuna kesi ambayo imekwenda madai kwamba kesi ile yule anayetaka urathi kuna mtoto ambaye si wa ndoa, kwa lugha ya kirahisi ya mtaani, mtoto ambaye alizaliwa nje ya ndoa, ambayo hatupendi kutumia lugha mwanaharamu. Kwa hivyo ikawa mahakama imempa haki ya kurithi, kwa sababu sheria ya Kenya haina kitu mtoto wa nje ya ndoa. Sheria ya Kenya hauna kitu kama hicho. Sheria ya Kenya ina mzingatia mtoto yoyote yule. Ndio unasikia hata baadhi ya wakubwa fulani wanapofariki, pengine jamii yao wale watu, familia yao, yule mtu wanafahamu mke wake ni fulani, ndiye ambaye wanamuona saa zote na mheshimiwa yule au tajiri yule au mtu yule. Lakini hutokea siku ile atakapofariki kukatokea mwanamke fulani ambaye anadai fulani alikuwa ni mume wangu na nimeishi naye miaka kadhaa na nimezaa naye mtoto na mtoto wangu ni una, labda saa nyingine mkimwangalia mwampata yule mtoto copyright na yule marehemu wafanana, lakini kufanana haina maana ni uhalali wa yule mtoto, kwa sababu hata mwanaharamu yawezekana akafanana na babake. Lakini pamoja na hivyo, kinachozingatiwa ni sheria ya ndoa. Je, yule mtoto amepatikana kwa njia ya halali? Sasa imepatikana, imetokea maneno ambayo mashehe walilalamikia uamuzi ule wa koti, lakini hayo yote yanakuja kwa sababu gani? Hiyo ni athari ya maasia ambayo imepatikana, ndio yakaleta mambo kama haya. Lau maasia yale yasingepatikana, basi lisingetokea lile. Hadithi ambayo tumeanza nayo, hadithi ambayo mmoja katika maswahaba wa kike, wanawake ambao walimwamini Mtume wetu Muhammad alayhi salatu wassalam, alikwenda katika hadhara ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, Hadithi ambayo isnadi yake imefungamanishwa na yeye huyo mama akiitwa Ummu Anas radhiyallahu anha, ambayo Alimamu Tabrani alipokea kwenye sunani yake akasema imekuja kwa isnadi jayyid, isnadi ambayo ni nzuri kabisa. Asema mwanamke huyu alikwenda kwa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, ya Rasulullah ausini, ewe Mtume wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, naomba uniusie. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, ujhujuril maasi, ewe Ummu Anas, uhjiril maasi, yagure masia, fa innaha afdalul hijra, kwa sababu kuyagura maasia ndiyo hijra ambayo ndiyo bora zaidi. Tufahamu hivi sasa mwezi wa Muharram ni wakati wa hijra. Kalenda ya Kiislamu yaitwa As-Sanatul Hijriya, na unapofika mwezi wa Muharram ndio wakati ambao huzungumzia tukio la hijra, hijra min Makka ila al-Madina, mafanikio yaliyopatikana katika hijra, durusun wa ibar haula al-hijra, kuna mazingatio gani, kuna mafundisho gani, kuna faida gani hijra ile ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallam aligura kutoka Makka kwenda Madina, ambayo hijra ile ndiyo nuktatul intilaq, ilikuwa ndiyo mwanzo wa safari ya mafanikio ya Uislamu na Waislamu. Kwa hivyo ndiyo maana hijra inafaa izungumzwe mwanzo wa mwaka. Kwa hivyo hatutazungumza mambo ya hijra, lakini kuna hijra maanawia, kuna hijra hisia. Hijra maanawia ni hii ambayo tutaizungumzia. Hijra hisia ni hijra kutoka mahali mpaka mahali, ambayo hijra hiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam alikata wakati watu walipogura, walipokwenda Maka wakapata ushindi, wakavunja masanamu yote, akasema la hijrata ba'da al-fathi walakin jihadun wa niyya, hakuna tena hijra baada ya fatihi Maka, baada ya Maka kupata ushindi wa Islamu, wakaondosha uchafu wote wa masanamu, walakin jihadun wa niyya, lakini iliyobakia ni jihadi na nia. Kwa hivyo, lakini kuna hijra ambazo zimeruhusiwa katika Uislamu. Wakati wewe unapokuwa mahali ambapo umedhikika, hauna uhuru wa kumwabudu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, hata kama hatuko katika mazingira yale ya zamani, basi umeambiwa alam takun ardullahi wasi'atan fatuhajiru fiha, hivi ardhi ya Mungu si kubwa, si pana, wewe ukagura kwenda mahali fulani pengine. Maisha yakiwa dhiki, fanya hijra, nenda ukaangalie maisha ili usiwe dhaifu, usiwe mnyonge katika ulimwengu. Nenda wewe ukatafute maisha mbele mbele, ujenge, uendelee, ujiimarishe, uishi maisha ambayo ni ya kiungwana. Wahakadha, kuna hijra za kielimu. Mashekhe waligura kutoka sehemu kwenda sehemu zingine biajili talabi ilmi, kwa sababu ya kutafuta elimu. Ndio hijra hii Mtume sallallahu alaihi wasallam alizungumza, utlubil ilma walau bisin, itafuteni elimu hata kama iko nchi za Uchina. Bimaana kwamba kuna hijra ya kutafuta elimu. Hawa kina alimamu al-Bukhari ambao tuwazungumza, kina alimamu Muslim, kina alimamu Abu Hanifa, Shafi, Malik, Ibn Hanbal, wote walifanya hijra za kielimu, ima katika kuitafuta elimu na pia vile vile kuifanyia kazi elimu ya dini yetu ya Kiislamu. Kwa hivyo zote hizo ni hijra, lakini haifai mtu kufanya hijra kutoka sehemu iliyo na mazingira bora ya Kiislamu akenda akaishi mazingira ambayo ni duni, ambayo sio duni kimaisha, lakini ni duni kidini, kama vile ndugu zetu ambao hivi sasa wapapia maisha kwenda Ulaya. Wakati Uislamu unatuambia tutoke sehemu ambazo hazina dini twende kwenye dini, sisi leo tutatafuta maisha, twatoka mahali penye dini twaondoka twaenda sehemu ambazo hazina dini. Mmoja ananisimulia maisha ya Canada, anaambia ustadhi, Canada maisha mabaya sana.
Ni mazuri kidunia kwa sababu ni mtu aishi hapa hapo Mombasa na wamejenga, lakini wamehamia kule. Sema ustadhi, hasatan unapotembea sehemu zile za starehe jioni, haya yetu tunayoyaona kina Casablanca hatuoni kitu, lakini unapokwenda kule Ulaya sehemu zile ambazo za uhuni, basi macho yetu hayajawahi kuona, yeye amejionea habari ambazo ni mbovu sana, sehemu ambazo adhana huzisikii kwa sababu hakuna misikiti yenye kuadhini na mispika ya juu. Ijumaa ni kusafiri na gari uenda Ijumaa, wewe umetoka dakika 5 huko msikitini hapa. Hebu angalia mazingira kama hayo, ni mazingira bora, lakini kuna Waislamu tele wamegura kule. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala awahifadhi na dini yao. Ndio Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema uhjuril maasi, yagure maasia. Kwa sababu gani? Fa innaha afdalul hijra, kwa sababu kuyagura maasia, ndugu zangu Waislamu, kama kuna hijra bora zaidi, basi hijra bora zaidi ni kuyagura maasia. Sio hijra bora kutoka Maka mtu kwenda Madina. Naam, ni bora kwa namna ambavyo Mwenyezi Mungu ameifadhilisha, lakini bora zaidi ni wewe uyagure nini yale maasia ambayo ni nafsi yako mwenyewe ambayo inakutatiza kuyafanya yale maasia. Uhjuril maasi fa innaha afdalul hijra. Alafu Mtume akaendelea kusema akasema, wahafidhi ala alfaraidhi fa innaha afdalul jihad. Tukitaka jihadi shekhe, tusiseme kwamba kuna jihadi Somalia, kuna jihadi Syria, kuna jihadi Palestine, kuna jihadi wapi na wapi. Jihadi bora zaidi ni wewe uhakikishe wamwabudu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wahafidhi ala alfaraid, kama ni swala hakikisha unaswali, hiyo ndio jihadi yako. Kama ni ibada hakikisha unamfanyia Mwenyezi Mungu ibada, hiyo ndio jihadi yako. Lau tutakuwa sisi hatuna ibada alafu tutakuwa kwenda jihadi, basi la nusmin wala nughni min juu, hatutasaidia kitu. Wajua kwa nini leo Waislamu twapigwa? Ni kwa sababu hatuna ibada, ndio maana hatuogopi. Leo Mwisraeli hawaoni Waislamu ulimwengu mzima, anawaona Waislamu ulimwengu mzima. Na lao Waislamu akitaka kumkimbiza mbio, juzi Mwirani alipoyaanza yale siku 12 tukamwambia basi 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 basi. Kwa sababu gani? Ikiwa Muislamu akianzisha basi si dogo. Kwa hivyo ikawa Mwenyezi Mungu Mtume sallallahu alayhi wasallam anamwambia mwanamke yule Ummu Anas, wahafidhi ala alfaraid, mkitaka nusra kwanza ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, basi kwanza tekelezeni amri ya kutekeleza faradhi, fa innaha afdalul jihad. Jihadi ya kwanza ndugu yangu Muislamu ianzia na mambo yetu ya ibada, ianzia na ibada zetu kwanza, tutekeleze hizi ibada, ndiyo jihadi, ndio tumeianza, alafu tuende kwengine ambako twafaa kufika. Na mwisho akasema wa akthiri min dhikrillahi, fanya bidii kutekeleza kumtaja Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Fa innaki la tatina Allah, hakika wewe Ummu Anas hutamjia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala bishai'in ahabba ilayhi min dhikrillahi, hutamjia Mungu na kitu ambacho Mungu anakipenda zaidi kuliko kumtaja yeye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu zangu Waislamu, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameharamisha maasi. Mungu ameharamisha maasi, ameyaumba yeye alafu akaharamisha. Na Mungu aliumba machafu na aliumba mazuri, akaharamisha machafu. Ma dhahara minha wa ma batan, na hakuwa aliyaumba haya mambo na aliyaweka, na akasema kwamba mwanadamu nimemwekea twaa, ndiyo kheri yake itakayomuingiza peponi, na nimeweka haya masia ndio negative, nafsi yake ipambane asifanye haya. Watawahada alaiha biladhabi alalim fil akhirah, na Mungu akatishia akatoa warning kali kwamba yule mwenye kulifanya jambo kadhaa wa kadhaa wa kadhaa, basi kuna adhabu ambayo si ndogo katika Akhira, wal maisha allanka, na maisha yaliyo ya dhiki, fil hayati dunya, katika uhai wa dunia. Ndiyo maana katika hadithi ambayo Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam siku moja sahaba anatusimulia hadithi ambayo imepokewa kutoka kwa Abi Ubay ibn Malik an abihi an Ata ibn Abi Rabah an Abdullah ibn Umar qala, ambayo iko katika Sunan Ibn Majah, aqbala alaina Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, siku moja Mtume sallallahu alaihi wasallam ametuelekea akasema, ya mashara almuhajirina, enyi Waislamu. Mtume sallallahu alaihi wasallam azungumza na Waislamu wote, lakini alitumia almuhajirina, ya mashara almuhajirin, kwa sababu sisi Waislamu sote tatakana tuwe tunafanya hijra. Asema khamsun, mambo matano, idha tulitum bihinna, pindi mtakapoonjwa kwa hayo mambo matano, wa a'udhu billahi an tudrikuhunna, na muomba Mwenyezi Mungu awakinge na kuyakuta mambo matano hayo. Lam tadhhar alfahisha fi qaumin qat hatta yu'linu biha illa fasha fihim at-ta'un wal awja'u allati lam takun fi mawat fi aslafihim. Haudhihiri uchafu katika kaumu, katika watu, mpaka uchafu ule wakautangaza, ila Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala huleta maradhi ambayo hayakuwa katika watu waliotangulia kabla yao. Leo tuko na maradhi mangapi ambayo yako ndani ya ulimwengu? Maradhi haya ni natija ya machafu ambayo yako ndani ya dunia, machafu ambayo sasa ni advertisement yanafanywa kwenye vyombo vya habari. Leo pombe ni kitu ambacho chatangazwa ayana, ni waziwazi kuonyesha ni biashara halali. Hata inapokuja masala ya msako ya vitu vya ulevi, kwa pigwa vita chang'aa, kuangaliwa sijui pombe gani ambazo za kienyeji kienyeji, lakini zile baa zote waambia hizi ni biashara zilizo na license, na hali za wale wanaoelewa kwenye chang'aa na walioelewa kwenye baa wote ni moja. Kama mtu akilewa sana akijikojolea na chang'aa, na anayekunywa bia pia akinywa sana pia hujikojolea. Kwa hivyo katika hali kama hiyo, leo mambo hayo yamepigiwa debe. Angalia zinaa. Zinaa ndio athari ya ukimwi. Leo haikatazwi zinaa kwa lindwa lindwa ule ukimwi ambao leo ulimwengu hauaminiki. Mpaka leo makadhi, ndoa haipitishwi mpaka kutolewe ushauri, ikiwezekana yule anayeoa na anayeolewa wapimwe ukimwi. Na ndio hali zilivyo. Na kuhusia wewe babangu ulio hapa, mzee ambaye uko na mtoto wako wa kike, mzee ambao uko na mtoto wako wa kiume, usiamini mtoto yoyote wa kike hata kama anavaa niqab. Na wewe mtoto wa kiume, mtu baba ambaye una mtoto wa kike, usiamini mtoto wa kiume hata kama avaa makanzu kama Ustadh Khamis. Lakini kitu muhimu, kabla ya ndoa hakikisha hao vijana wawili wameenda wakapima kuzijua hali zao, kwa sababu uchafu umeenea. Dhahara alfasadu fil barri wal bahri, huu uchafu uko visiwani, huu uchafu uko barani. Na wallahi yawezekana ukamwona mtu shekhe, kumbe ana ukimwi anatembea nao. Na hivyo ukamwona mtu ni mtu na heshima zake, kumbe ni mgonjwa. Na pengine wewe labda utaangalia senti ndio zimekuja hizi, pesa imekuja ya maana ya nguvu nono, mumeitisha 300,000 zimetolewa bila bageni, mumeitisha 400,000 zimetoka, kumbe mumemweka binti yenu kwenye hatari, kumbe ndio umemweka kijana wako kwenye hatari, labda binti yenyewe ashaujua ulimwengu mzima. Kwa hivyo kwa hali kama hii ndio Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema uchafu unapokuwa umeenea na uchafu ule wapigwa debe, ila huwa ni kitu ambacho kinaleta maradhi ambayo hayakuwapo kabla. Ukimwi wa watu wa zamani hawajui kitu ukimwi, lakini leo zinaa ilipokuwa ni halali, Baadhi ya nchi zingine wale wanawake wana license ya kujiuza, na huku kwetu pia kuna biashara ya imehalalishwa kimpango, kwa sababu hata jamaa zetu au maofisa hawa huenda wakapewa, yani wakakopeshwa starehe ambazo ni za haramu. Yani polisi anatoka anaenda kwa mwanamke muhuni, analala naye, anasema bwana, nitakulinda, nitakupa baadaye nikipata mshahara. Yani imekuwa mwili wa mtu watumiwa kama mkopo, kama bidhaa ya kukopeshana. Sasa mambo haya yako. Isitoshe, leo kuna sikukuu maalum ya siku ya ukimwi, yani kitu ambacho kimeleta athari mbaya, kuna sikukuu yake. Wakati mmoja nilikuja hapa Magongo kuhutubu, lakini nilikuwa naishi sehemu za Kikambala kule, ikawa ni Disemba, sijui ilikuwa ni Disemba tarehe 1 nafikiri, ikawa lapita gari kidogo, hizo kumbukumbu ikawa sina, nikaona kwarushwa vitu kutoka kwenye ile gari. Haya magari marefu haya ambayo yako wazi kama gari za kampeni hizi twaziona sana wakati wa kampeni, magari yao yakitembea kila mahali. Wallahi nikaona vitu vya rushwa, jamaa wang'ang'ania kuviokota vitu vile. Nikiuliza naambiwa ni kondom zile, yani waambiwa jilinde, jilinde. Sasa kujilinda kweli, kuna kujilinda na kile kitu. Hebu wewe Muislamu, hebu mimi na wewe tukae tufikirie, hebu hivi hivi waona wewe ukivaa kondom wajilinda, Mungu asikujalie kupata ukimwi? Hivi kweli yaingia akilini? Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema wala taqrabu zina innahu kana fahishatan wa saa sabila, innahu kana fahishatan wa saa sabila, ni uchafu na ni njia mbaya. Kwa mada Mwenyezi Mungu amesema ni uchafu na ni njia mbaya, eti wewe unavaa kiji plastiki chako, mpira wako, waona imani kwamba huu mpira utanizuia mimi nisipate. Umesahau kuna Allah ambaye dhul quwwatil matin, Mungu ambaye ana nguvu zote, Mungu ambaye na kondomu wacha hiyo moja ziwe 100, na Mungu akitaka shekhe ubebe utabeba. Wacha kuvaa moja, sema bahati mbaya imekatika. Sasa nini hizo mia? Katika hali kama hii Allah Subhanahu wa Ta'ala aliyaweka haya mambo, ameharamisha kwa sababu alionyesha na athari yake. Athari yake ni kwamba yatatokea maradhi ambayo hayakuwa kabla. Leo angalia maradhi tulionao leo, angalau kuna maradhi mengine hayakuwa hapo zamani, lakini athari zake ni mambo mengine. Leo watu wana mapresha, zamani watu hawakuwa na presha. Leo watu wana sukari, zamani watu hawakuwa na sukari. Wewe watu sio na nini, kuna makansa yamejaa kibao ya kila aina sampuli. Na pia hiyo ni katika machafu ambayo twachangia pia kwa mfano, kwa sababu unywaji wa pombe, madaktari wasema unaleta nini? Unaleta athari mbaya sana katika maradhi ambayo ni tofauti tofauti. Ulaji wa nyama ambazo zimeharamishwa na Allah Jalla Jalalu kama nguruwe na zingine zaleta maradhi mabaya ambayo watu wanayapata. Hizo zote ni awamir za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alizozieleza, na hiyo pia tumeona mpango wake. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema wasaa sabila, na ni njia mbovu. Ni njia mbovu kwa sababu ukizini wewe ndiyo njia kwanza kuleta mtoto ambaye ni wa haramu duniani. Umemleta mtoto kwa njia ya haramu, na mtoto huyu maskini hana makosa, hajamwambia Mwenyezi Mungu ya Rabbi, nataka kwenda duniani kilazima lazima. Wewe una lazima gani ya kumleta mtoto ambaye bila ndoa? Mtoto ambaye ilikuwa atarajiwa awe na babake, wewe hujaenda kuletana. Wallahi leo ukiwa una moyo wa imani, moyo laini, unatokwa na machozi kuona kina mama wako katika uwanja wa Makadara usiku mchana, mvua baridi, wako pale na watoto wao wadogo wadogo wanawazaa kila siku. Hata washangaa huyu anayezaa na mtu mama huyu akiwa mama mwenyewe hana shelter, azaje naye? Yaani anazaa naye kinamna gani? Na huyu mama inakuwaje azae na mtu alafu bado yuwalala barabarani? Umpate mlemavu hana maguu na bado ana kitoto kidogo anakinyonyesha, angoja shilingi za wahisani. Haya Yote ni mambo yafanyika ndani ya ulimwengu. Ndio maana ulimwengu leo umekuwa mgumu kweli kweli, ulimwengu umekuwa mkavu, pesa zimepotea, baraka hakuna, kwa sababu haya yote yametokea kwa mambo kama haya. Wasaa sabila. Mwenyezi Mungu, Mtume swalla salam anasema zina inapokuwa inaendelezwa na mtu ni mtu ufukara. Kwa hivyo ufukara umeingia kwa wale shakhsiyati za wale wanaozini, na pia imeondosha mpaka baraka kwa nchi. Leo unaweza ukasikia eti wakati wewe mzazi umemwozesha mtoto wako ni mdogo, hajafikisha miaka 18, serikali ya kufuata, na serikali haijashughulika na mimba za mapema ambazo watiwa mimba watoto wadogo wa shule bila kuangalia ni kina nani waliowatia mimba. Watoto wabeba mimba kila siku, yule uko secondary, yule uko primary, watoto wazaa na vile hali kama hizo hazishughulikiwi. Lakini unapomwozesha mtoto wako kwa kumlinda yeye, kumhifadhi kutokamana na uovu na uchafu, au kijana naye akaoa. Wallahi, siku moja mimi nimeozesha kijana. Nilipoozesha kijana nikaambiwa, jua yule uliyemwozesha hana kitambulisho. Na mambo hayo hutupata sana mashehe. Na pengine unaweza usiulize maswali mengi, lakini ndio maana ndio sheria ya Kenya, inawezekana ukashikwa ukawekwa ndani. Lakini ni bora binti akibalighi aolewe kama hana la kufanya, hasomi, aolewe kuliko kuzini apate mimba. Hilo la kupata mimba ni baya zaidi kuliko kuolewa akiwa na miaka 16. Ili tuelewe, sijasema watoto waolewe tafadhali, lakini ni bora mtoto wa kike aliye na miaka 16 aolewe, awe yuko kwenye halali, akazae kihalali, kuliko mtoto wa kike huyo azae na mvulana ambaye wamepita siku starehe, akawachia mzigo nyanya na babu wale, mtoto akiwa ni haramu. Sasa yanakuja haya mambo ambayo mtoto atakuwa atafahamu babangu ni fulani, na siku ukigawanya urithi asema na mimi nataka urithi wangu, nataka urithi wangu. Asema nataka urithi kwa sababu hana makosa yeye. Yeye anajua mimi nimekuja duniani babangu ni fulani, suala mimi sirithi kivipi vipi? Sasa Uislamu umeeleza asbabu irthi, kuna sababu za watu kurithi. Moja katika sababu za kurithi ni annikahu, nikaha, ndoa. Maana ndoa ni kwamba yule ambaye umemuoa atakurithi na wewe utamrithi. Annasabu, nasaba, wale mtakaowazaa kupitia hiyo ndoa watawarithi nyote, watoto wenu watamrithi baba yao, watamrithi mama yao. Lakini kama hawa watoto wamekuja nje ya ndoa, la nasaba, hakuna nasaba. Sasa haya ni mambo sisi Waislamu yafaa tuyaamini, na kama hatuyaamini tuona Mungu ametuonea, tuende kwenye kesi za kina Maraga, kwenye koti za kina Maraga na wenzake ambao yeye ameritaya, lakini wenzake wako huko, ndio tutakwenda kupewa mafungo ambayo si yetu. Kwa hivyo sasa, ukiwa una mwanaharamu mfanyeje? Kwa sababu wanaharamu sio Waislamu tawazaa, na tafadhali usizae mwanaharamu. Hakuna sababu ya kuzaa mwanaharamu, na ukizaa mwanaharamu yule mtoto anaona kushtaki mbele ya Mungu, ajue mimi huyu babangu amenizaa nje ya ndoa. Wallahi una kesi na huyu mtoto, kwa sababu ile jambo akilisikia litamuuma, na atakwenda mbele ya Mungu asimame aulize, mbona mimi nimekwenda duniani bila ndoa ya Rabbi? Muulize huyu mzee, mimi duniani kitu mwana haramu, nimezaliwa nje ya ndoa, kosa langu ni nini? Utakwenda kujibu nini wewe? Uharaka wako wa kutaka kustarehe na binti ya watu, na leo unapata Waislamu, imefika Ramadhani nasema njoo nihalalishe. Tuhalalisha nini? Nani akwambia siku zote ilikuwa wewe hufai kuhalalisha, ndio halalishe kabla ya Ramadhani? Kwani Ramadhani ndio wakati gani? Wakati mwingine ni wakati gani? Umempata mwanamke umempenda, isal billati hiya ahsan, nenda ukaombe. Kama itakuwa gharama zile ni kubwa, tafuta namna. Ndio hapo msikitini wakati mmoja tumemchangia mtu Na Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema kuna watu watatu wanafaa kuchangiwa, kusaidiwa. Mmoja ni kijana ambaye ataka kuoa, na lao utakuwa ni mkweli, wallahi utasimama na wewe. Lakini sijasema mulete application hizo kwa sababu msikiti hauna senti. Lakini pamoja na hivyo, lao utamsaidia kijana aoe ili asiingie kwenye haramu na thawabu nyingi sana, kuliko kijana yule ashindwe na gharama za kuoa akaanza kuzaa na ule mtoto, wamlete mtoto ambaye ni nje ya ndoa, wasaa sabila. Hiyo ndiyo njia mbaya ya kwanza. Njia mbaya ya pili ni kuharibu nasaba, kwa sababu si nasaba yako. Njia ya tatu ni kuleta ufukara. Njia nyingine ni kuleta hasira za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Njia ya mwisho ni kwenda motoni. Njia ya tano ni kupata maradhi ambayo hatukuyatarajia yaje yatuingie katika maisha yetu. Kwa hivyo utata ulioingia mpaka ikaenda ikazungumzwa kesi, ikaamuliwa kwamba mtoto yule yuko nje ya ndoa na amepewa urithi na mahakama ya kadhi, mahakama ya zile za kidunia zile, ni kwa sababu ya kwamba watu hawakukubaliana na uamuzi wa mahakama ya kadhi, na yote hiyo ni kwa sababu ya wazazi ambao wamefanya haraka zao wakaona waandamana, sababu wazazi ni wazazi, hata kama ni mvulana miaka 20 na msichana miaka 18, mwatafuta uzazi, sio? Kwa sababu pale mnapozaa maana yake mwatafuta kuwa wazazi wawili nyinyi, wazazi wa yule mtakaomleta. Kwa hivyo kama mwataka kuwa wazazi, mtafuteni mtoto kwa njia iliyo njema. Ndio maana ulama wanasema mtoto hutafutwa, hulelewa kabla hajazaliwa. Kwa hivyo anzeni kumlea mtoto wenu kwa kuoana kwanza, ili mtoto aje kwa njia ya halali, alafu mumlee, asije akapatiwa jina ambalo maskini hafai kuitwa mwanaharamu. Kwa hivyo katika hali kama hii, ndugu zangu Waislamu, ni jambo ni lazima tulirekebishe, ni jambo ambalo yafaa tuheshimu dini yetu. Nilisema hakuna sababu ya watu kuzini, hakuna sababu ya watu kuzaa watoto wa haramu, kwa sababu sisi Waislamu twahurumiana. Ndio maana kwenye posa kuna wazee. Shahudhuria posa nyingi hapa hapa kwetu Changamwe, pengine ile kima kilichotajwa unakuta ni kikubwa, wazee huinamisha vichwa, bwana kidogo hali si nzuri, tupunguzieni. Ndio njia nzuri hiyo, kwamba watu wamesema bwana tupeni 100,000, bwana hatuna hiyo, tuna 50,000 tu. Sasa kwa nini? Kwamba kumbe watu wanaweza wakaweka na watu wa busara wakakuombea mpaka ndoa ipite. Kwa nini wewe ufanye zinaa na ule mtoto wa kike? Alafu akija mtoto ishakuwa hatari nyingine, wasaa sabila. Huwa ni jambo ambalo ni zito sana, ndugu zangu Waislamu. Ni maudhui ambayo nimepiga yote kumbo bila kuingia sehemu nyingi sana kwa sababu ya kuwania wakati, kwa sababu nishapata jina Ustadh Khamisi, mara nyingi huwa time zake ni za kuchelewesha watu. Almuhimu ni kwamba tupambane na hali kama hizi, tushikamane na sheria za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, tushikamane na hadithi ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume alizungumza na yule mama Ummu Anas, lakini hajazungumza na Ummu Anas. Maneno yale ulama wa tafsiri wanasema al-ibratu biumumi lafdhi la bihususi sabab, ni maneno ambayo mazingatio ya kwenda yaenda kwa kila Muislamu. Alipomwambia Ummu Anas, uhjuril maasi, ya bure maasia, fa innaha afdalul hijra, kwamba kila Muislamu anafaa kuabura maasia kwa sababu ndio hijira bora. Wafahfidhi ala alfaraidhi, tuhifadhi faradhi, na faradhi ni yale Mungu aliamrisha na yale aliyokataza. Kwa mfano, zinaa ni faradhi kuiwacha, unywaji wa pombe na ulevi ni faradhi kuacha. Wahafidhi ala alfaraidhi fa innaha afdalul jihad, ndiyo jihadi iliyo bora zaidi. Wa akthiri min dhikrillahi, kwa sababu pia tumeambiwa tuzidishe sana kumtaja Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa sababu gani? Fa innaki la ta'tina Allaha, mtu hatamjia Mwenyezi Mungu siku ya Kiyama bishaiin ahabba ilaihi min dhikrihi, kuliko kumtaja Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Walladhina la yad'una ma'a Allahi ilahan akhar wala yaqtuluna an-nafsa allati harrama Allahu illa bil haqqi wala yaznun Yaf'al dhalika yalqa athama. Barakallahu li wa lakum fil Qur'anil azim wa nafa'ani wa iyyakum bil ayati wa dhikril hakim. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullah li wa lakum wa lisa'iril mu'minina wal mu'minat wal muslimina wal muslimat fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Alhamdulillah, alhamdulillah alladhi bi ni'matihi tatimmu salihat, wassalatu wassalamu ala sayyidi sadat wa ala alihi wa ashabihi al-hudat thiqat, wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah, wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Ibadallah, usikum wa nafsi bitaqwallahi ta'ala faqad faza al-muttaqun. Wa'lamu anna Allah amarakum bi amrin bada'a fihi bi nafsihi wa thanna bi malaikatihi al-musabbihati bi qudsihi wa thalatha bikum ayyuhal mu'minun. Qala Allah ta'ala mukhbiran wa amira, inna Allaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu 'alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli wa sallim ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim, wa barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Allahumma arda an khulafa'ir rashidin al-arba, Amir al-mu'minin Sayyidina Abu Bakr as-Siddiq, Amir al-mu'minin Sayyidina Umar bin Khattab, Amir al-mu'minin Sayyidina Uthman bin Affan, Amir al-mu'minin Sayyidina Ali bin Abi Talib, warda Allahumma an jami' sahabati Rasulillah ajma'in. Allahumma ighfir lil mu'minina wal mu'minat wal muslimina wal muslimat al ahya'i minhum wal amwat. Allahumma afina waltuf bina wahfazna wal muslimin. Allahumma qina waqfina wa iyyahum sharra masa'ib ad-dunya wad-din. Allahumma ajil bi farajika alaina wa ala kaffati al-muslimin. Allahumma a'izz al-islam wal muslimin wa adhill ash-shirka wal mushrikin wa dammir a'da'aka a'da'a ad-din wa khtim lana bi khairin minka ya arhamar rahimin. Ibadallah, inna Allah ya'muru bil 'adli wal ihsani wa ita'i dhil qurba wa yanha 'anil fahsha'i wal munkari wal baghi ya'idhukum la'allakum tadhakkarun. Wadhkuru Allaha al-'azima al-jalila yadhkurkum washkuruhu ala ni'amihi yazidkum wa la dhikrullahi akbar wallahu ya'lamu ma tasna'un.
الله أكبر الله أكبر، أشهد أن لا إله إلا الله، أشهد أن محمدا رسول الله. حي على الصلاة، حي على الفلاح، قد قامت الصلاة، قد قامت الصلاة. الله أكبر الله أكبر، لا إله إلا الله.
Naam, la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah sallallahu alayhi wasallam. Istawu wa taqarabu yarhamni wa yarhamukumullah. Istawu lis-salah. Allahu akbar. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Arrahmanir Rahim. Maliki yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Innal ladzina qalu rabbuna Allah thumma istaqamu tatanazzalu 'alaihimul malaikatu alla takhafu wa la tahzanu wa abshiru bil jannati allati kuntum tu'adun. Nahnu awliya'ukum fil hayati dunya wa fil akhirah wa lakum fiha ma tashtahi anfusukum wa lakum fiha Samia Allahu liman hamidah. Allahu akbar. Allahu akbar. Allahu akbar. Allahu akbar. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir Rahim. Maliki yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Bismillahir Rahmanir Rahim. Qul huwallahu ahad. Allahu samad. Lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Allahu akbar. Sami'a Allahu liman hamidah. Allahu akbar. Allahu akbar. Allahu akbar. Allahu akbar. Assalamu alaikum warahmatullah. Assalamu alaikum warahmatullah. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Inshallah kofia hii Zetu na mambo mengi ambayo wahitaji, japokuwa kile nilichokuambieni